Ifahamu historia ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Mkataba wa Muungano ulitiwa saini na Mwalimu Julius Nyerere na Abeid Amani Karume Aprili 22 mwaka 1964 Zanzibar. Ulithibitishwa na Bunge la Tanganyika na Baraza la Mapinduzi Aprili 26 mwaka 1964 na Aprili 27, 1964. Viongozi hao walikutana katika ukumbi wa Karimjee jijini Dar es Salaam kubadilishana hati za Muungano. Sheria ya Muungano ilitamka kwamba Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar zililazimika kuwa dola ya jamhuri kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Jina hilo lilibadilishwa Oktoba 28, 1964 na kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupitia sheria ya Jamhuri ya Muungano, sheria namba 61 ya mwaka 1964. Msingi wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 ni hati ya muungano za mwaka 1964. Hati za muungano zilitiwa saini na Nyerere na Karume Aprili 22, 1964 na hapo Tanganyika na Zanzibar kuwa dola moja kwa misingi inayotambulika kimataifa. Baada ya kuungana, Mwalimu Nyerere alikuwa rais wa kwanza na Karume alikuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aprili 26, 1964, Bunge la Tanganyika lilipitisha sheria za muungano ambazo baadaye zilibatilishwa na Baraza la Mapinduzi ya Zanzibar. Mnamo Aprili 27, 1964, waasisi wa muungano walibadilishana hati za muungano na wajumbe saba Baraza la Mapinduzi waliapishwa kuwa wabunge na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar ambao ni Amani Karume, Kasimu Abdalla Hanga, Abdurahama Babu, Hassani Nasoro Moyo, Aboud Jumbe, Hasnu Makame na Idrisa Abduli Wakili. Kati yao Aboud Jumbe na Hassani Nasoro Moyo wangali hai. Katiba ya muda wa mwaka 1965 ya Jamhuri Muungano wa Tanzania iliainisha mambo 11 ambayo yalikubalika kuwa ni ya muungano, ambayo ni katiba ya serikali ya muungano, mambo ya nchi za nje, ulinzi, polisi, mamlaka ya juu ya mambo yanayohusika na hali ya hatari, uraia, uhamiaji, mikopo na biashara za nje, utumishi katika serikali ya Jamhuri ya Muungano, kodi ya mapato inayolipwa na watu binafsi na mashirika, ushuru wa forodha na ushuru wa bidhaa zinazotengenezwa Tanzania unaosimamiwa na idara ya forodha bandari, mambo yanayohusika na usafiri wa anga na posta na simu. Katiba ya muda wa mwaka 1965 iliainisha utawala wa serikali ya mfumo wa chama kimoja, TANU kwa bara na ASP kwa Zanzibar. Katiba hii ilizingatia misingi ya makubaliano ya muungano ya mwaka 1964 na sheria za muungano wa Tanganyika za Zanzibar. Katiba hiyo iliainisha serikali mbili, uwakilishi wa Zanzibar katika Bunge la Muungano ikiwa na mamlaka juu ya mambo yote ya muungano na mambo yasiyo na muungano kwa upande wa Tanganyika, serikali ya mapinduzi ya Zanzibar ikiwa na mamlaka juu ya mambo yote yasiyo na muungano yahusuyo Zanzibar. Hata hivyo, mambo ya muungano yaliongezwa kutoka 11 hadi 22 kutokana na mahitaji ya ndani ya nchi pamoja na mabadiliko yaliyokuwa yanaendelea kutokea ulimwenguni baada ya muungano. Mwaka 1985, jambo la 12 linalohusu sarafu na fedha kwa ajili ya malipo na kurahisisha usimamizi wa fedha za kigeni na benki katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania liliingizwa. Kufuatia kuundwa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka 1967, mambo matatu ya muungano yaliyoongezwa ambayo ni leseni za viwanda na takwimu, elimu ya juu na usafirishaji wa anga. Katika miaka hivi karibuni kumekuwa na mijadala mbalimbali kuhusiana na muundo wa muungano, baadhi wakitaka uwe zaidi ya serikali mbili, wengine serikali moja. Wapo wanaotaka Tanganyika iwe kivyake na Zanzibar kivyake. Hata hivyo, hekima inaonyesha kwamba muungano wa Tanganyika na unabaki kuwa na fahari ya Watanzania, kwani mwelekeo wa dunia katika nyanja mbalimbali, mataifa kuungana kwa ushirikiano wa aina mbalimbali ni muhimu kuliko taifa moja kupambana kivyake. Jumuiya nyingine nyingi duniani kote vilielezwa kwamba ushirikiano baina ya mataifa ni suala lisilohitaji mjadala. Ieleweke kwamba hakuna ushirikiano usiokuwa na matatizo kama ilivyo kwa muungano wa Tanzania. Vivyo hivyo muungano mwingine kama vile United Kingdom UK, Uingereza na United States of America USA kwa maana ya Marekani na United Arab Emirates UAE nayo ina matatizo, lakini hata mara moja mjadala juu ya matatizo hayo sio kuvunja ushirikiano, bali kutatua na wale wanaotaka kuvunja kushughulikiwa ipasavyo. Wamarekani wanapambana na watu wenye mawazo haya ya kuvunja miungano kwenye majimbo ya Alaska, Hawaii na Texas Na mwishowe wameamua kuweka kambi kubwa ya jeshi la nchi kavu Texas, utitiri wa kambi za anga Alaska na vituo vikubwa kupindukia vya majini kule Hawaii. Hivi hawa mabingwa wa demokrasia wanapoamua kulinda nchi yao namna hii, unafikiri ni wajinga? Ni vyema Watanzania wakati huu wa kusherekea miaka 55 kila mmoja ajisikie ufahari na kuwa kitu kizuri kilichoasisiwa na wazee wetu Mwalimu Julius K. Kambarage Nyerere na Abedi Amani Karume. Mawazo ya kubaguana kwa sababu zisizo za msingi, pengine kukizi matakwa na wakati kama vile kibinafsi na kisiasa, yasipewe nafasi kuisambaratisha nchi. Umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu. Na hiyo ndio makala fupi ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Makala hii inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, pressure, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712705158, 0757931376 na Dr. Fadhili Emiri wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.